Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari za hivi sasa zinazozidi kugonga vichwa vya habari ni kuhusiana na tukio lililoweza kutokea mapema Jumatatu, kipindi ambapo gavana Simba Arati aliweza kuwa na tofauti na baadhi ya watu wasioweza kujulikana pamoja na MP Mheshimiwa Osoro. Ila mtazamaji, imeweza kubainika kwamba viongozi hawa wawili wameweza kukamatwa na maafisa wa polisi hivi sasa. Ila kabla ni kufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, habari ambazo zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari hivi sasa ni kuhusiana na idadi kubwa ya wakazi kutoka kaunti ya Kisii, ambapo wameweza kuomba maafisa wa polisi waweze kumwachia gavana Simba Arati, wakidai ya kwamba yeye hana tatizo lolote lile, kwani aliweza kuita wafuasi na wakazi wa kaunti Kisii hasa walioweza kumchagua kuwa gavana wa kaunti hiyo kwa ajili ya kutoa shukrani na kupeana zawadi vitabu kwa wanafunzi ambao waliokuwa wakirudi shuleni baada ya kufunguliwa kwa shule tarehe hiyo 8 Januari mwaka 2024. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na habari hizi kuhusiana na gavana wa kaunti Kisii pamoja na MP Osoro kukamatwa? Je, maafisa wa polisi watakuwa wameweza kufanya jambo sahihi kukamata viongozi hao wawili? Na je, tukio lililoweza kutokea katika kaunti Kisii siku ya Jumatatu ni nani muhusika? Kwani katika vyombo vya habari mbalimbali iliweza kubainika kwamba watu walioweza kuleta rabsha na kuzua vurugu vita katika mkutano wa gavana Simba Arati ni watu ambao hawajaweza kufahamika. Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.